Na Shehe, umezungumzia takriban dalili nne za tatizo hili. Sasa tukirudi katika chanzo chake kwa upande wa mwanamke na kwa upande wa mwanaume, inakuwaje hili tatizo?
Upande wa mwanamke sija kupata vizuri unakusudia nini, kwa sababu nafikiri bado hatujazungumza upande wa mwanamke, au labda ni pale nilivyotambuka kusema nguvu pia mwanamke anachangia.
Sawa sawa. Naam.
Sasa tutaongelea pande mbili.
Sawa sawa.
Upande wa mwanzo nielezee chanzo cha haya matatizo, alafu upande wa pili nielezee vitu ambavyo vinaweza vikaboresha hili tatizo, ambapo na mwanamke atakuwemo katika vitu hivi. Kwanza tukizungumzia ule upande wa kuwa na maradhi au na maumbile madogo, au kwa yule mtu anaitwa irbatu min arrijali tohash, huyu hana tatizo isipokuwa ni kadari ya Allah, na huyu hana dawa kwa sababu kwake si ugonjwa, ni maumbile yake. Kwa hiyo ni kadari ya Allah mwanaume kuja wa hali hii, wa sampuli ya namna kama hii. Ama upande wa pili, kwanza ni watahadharishe wasikilizaji wasipende kukurupuka na kutoa fatwa za inkar. So katika Uislamu tunaambiwa lan nadkhula fi mas'ala illa bidalil, haturuhusi kuyaongelea mambo tuwe na ushahidi. Wala nakhruju minha illa bidalil, na usikatae mambo mpaka uwe na ushahidi. Nilikutana na comments moja, mmoja anasema, so mara nyingi tukipata nafasi tunapitia, Shekhe fasaha aliokuwa nayo angeizungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini anaongelea saizi za maumbile ya kina baba. Kumbe hakujua dini haikubakisha kitu. Na haya tusiongee sisi, aongee nani? Na ukimwona mwenzio akifanya jambo usipinge. Ukiona usawa ni hunu, basi yeye alichokiweza ni hiki, na wewe unaangalia kwa upande mwingine. Lakini hii ni sehemu ya dini, na mara nyingine watu wanahisi ni kutafuta pesa tu, tunasaidia watu. So hizi aibu ni kweli zipo, na tumeona sisi abghadhul halal inda Allahi talaqa, at-talaqa yahtazu au tahtazu arshu rahman, halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia, inamkera, inamuudhi ni talaka. Haya yanasababisha talaka kutoka, dini bado haijaharibika. Wewe uko na mzee wako, baada uongezewe mdogo wako mkue, unaona mzee wako anaombwa talaka na mama yako, ni jambo hata wewe linakuchanganya, lakini hujui alokuwepo ndani. Kwa hiyo hapa kuna dini kubwa, wala si mambo ya kubabaisha haya. Na hata wale wanaotutembelea kwenye marahili zetu kama hizi, basi utamsikia mtu anasema, shekhe, okoa ndoa yangu, nimeshadaiwa talaka mimi, okoa ndoa yangu. Mara nyingi wanawake wanashindwa kuwa wavumilivu mpaka anakuja mwenyewe sehemu hii, anasema mume wangu mkorofi, anataka kuntia katika majaribu. Mimi nimempata mwanamke mzuri anaishi Saudia, huyu mama huyu wala simtuhumu, na watu hawatomjua kwa sababu sikulitaja jina lake. Basi mama wetu huyu anasema, shekhe, mimi nimeshachoka, kwetu sijafundishwa hivyo, mume wangu hajiwezi, hana nguvu, na nikimwambia jitibia naona aibu, nikimnunulia dawa hataki kunywa. Sasa mimi nasikitika, natoka kwenye ndoa yangu kwa sababu hiyo. Ameacha maisha ya Saudia, anakuja Tanzania, anasema mimi kwa kweli kila kitu napata. Na nikigombana naye tukianza kuzungumza mambo haya, anakimbia nje, anasema naenda kukununulia gari. Naambia mimi sijafuata haya, sijafuata kula wala kunywa. Kwetu nimekula sana na nimekunywa sana. Mimi nimefuata mambo hayo kama mwanamke. So kuna wengine asipopatwa na jambo hilo tumbo la chango linaamka. Sasa haya ufikiri tuyanyamazie, lazima tuwasaidie watu kama tunaweza. Baada ya mrejesho huo, tatizo la mwanzo la kina baba kuwa na maumbile madogo. Maanake maumbile kuna mwingine ni madogo, mwingine yalishakuwa ya kuridhisha makubwa, alafu yanarudi yanakuwa madogo kabisa. Hapa kuna matatizo kama manne. Tatizo la mwanzo, Wale hasa wanaokaa mikoa ya baridi, kuoga maji baridi mara kwa mara, hili ni tatizo linasababisha kufanya maumbile yakawa madogo kabisa mpaka yakazoea hali hiyo. Maji baridi yana pahala pake. Kama nchi kama hizi za kwetu, mikoa kama ya Dar es Salaam haina neno, Tanga kwa sababu ya joto. Lakini sehemu za baridi mtu anakwenda ziwani anajichovya, ni hatari sana dhidi ya afya yake. Ni vizuri akachemsha maji. Tatizo la pili la kusababisha mtu maumbile yake kuwa madogo pia ni kuto kufanya pia tendo la ndoa mara kwa mara. Mtu akifanya tendo la ndoa kwanza anakuwa na experience, alafu hata akijitizama mwenyewe anakuta maumbile yake mashallah yanakuwa makubwa. Na kila ambaye ameoa ajitizame kabla hajaoa na baada, na huu ni ukweli usiopingika. Baada ya kwenda zile safari unamkuta mtu anakuwa baba wa kisawasawa. Hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tendo la ndoa lina tiba, lina tiba 70, miongoni mwazo mwanaume anakuwa kisawasawa. Unaona hata watu wengi wakioa wanapata saka na ananenepa, hata kilo zake zinaongezeka. Jambo la kuoa ni jambo tukufu sana, usiende kulifanya kwa njia ya haramu. Kwa hiyo kutokufanya jimai kwa muda mrefu kunapunguza maumbile. Lakini kesi kubwa, na hii kesi watafute wanaume 10, mmoja tu ndo hajafanya. Hata kabla sijaisema mshaijua wenyewe. Pengine hata sisi humu makameramani pengine limekutokea. Mnalijua jambo lenyewe lipi? Masturbation. Hili jambo kina baba wanalifanya sana, na hili jambo ni hatari kweli kweli, ni baya, na hili ndo linaua. Hili lenyewe lina hasara 70, lina hasara nyingi. Kwanza linaleta umaskini. Masturbation inaleta umaskini kwa sababu inachosha sana akili. Mtu anatumia akili nyingi, alafu mtu anakuwa muda wote anawaza wanawake, kwa hiyo hana feelings za kwenda kutafuta maisha, na hujiliwaza na kujidanganya kwamba da na akipita michezo hiyo kwa siku anaweza akapita hata mara 5. Sasa mimi nikikutana na binadamu nishaua, kumbe umejiua mwenyewe. Na ni dhambi, kwa sababu shabihu lizina, inashabihiana na zina. Kwa hiyo masturbation, mtu anatumia power nyingi. Mara nyingi unamkuta mtu kiungo chake cha uzazi hakichoki, inachoka ile mikono yake. Mikono ile inachoka mpaka inapinda mikono, mpaka anapumzika. Hichi kiungo unajua unakiua kiasi gani? Hii ni hatari kubwa. Na laana yake ukifanya kuacha inahitajika rehema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana bwana, Uislamu mzuri hauna muda wa kuoa shekhe. Hakuna mpaka ufike miaka 10, miaka ifanane na Mtume. Yaani wewe ukifika tu umri wa kuoa haraka basi oa. Tena ile manistata minkumul ba'ata, wengine wakasema uwezo uliokusudiwa kwamba mimi namuweza mwanamke nikimpata, basi hilo tu, usitizame mali, we oa, kwa sababu haya ndio maisha. Kwa hiyo pia masturbation inasababisha maumbile kuwa madogo. Upande wa pili, kinachosababisha mtu kutokuweza tendo, kwanza kabisa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ulcers. Ugonjwa wa ulcers ni ugonjwa mbaya unamsababisha mwanaume kupoteza hisia, sio hisia, ile ladha. Na vikiathiri sana vidonda vya tumbo, samanini ashia kumsi matusi, maumbile ya baba sio kwamba yote ndio yana hisia. Kuna mshipa mmoja Mwenyezi Mungu kaumba kutoka katika ubongo wa nyuma wa hisia, umepita mpaka umefika mwisho kule kwenye kofia yake pale ambapo pamepigwa solution tape pale. Sasa pale pana uruku, pana mishipa mingi pale, ndio kuna sensa, maelfu ya sensa ya hisia. Sasa pale kuna mshipa, ukirudi nyuma, vidonda vikizidi, unakuwa hauna mawasiliano, mtu anakuwa hana hisia. Hili pia ulcers inachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia upande wa pili, mtu kupata ganzi. Mtu akiwa ana ganzi mwilini au miguu kuwaka moto pia hupoteza hisia. Lakini pia sambamba na hivyo, mtu kuwa na matatizo ya ngiri. Ile ngiri kwa kina baba, ngiri ziko mbili, kuna ya chini na ya juu. Ile ya chini inasababisha kwanza maumbile kuingia ndani na inasababisha mtu kukosa hamu, kwa sababu Mwanaume yeyote ambaye hapati choo vizuri kwa sababu ya ngiri au ulcers hana nguvu za kiume, kwa sababu asipopata choo vizuri tumbo lake lina gesi, yani mwenye gesi hana hamu na tendo. Ili mwanaume aweze vizuri kuwa vizuri na tendo, apate kujisaidia vizuri, choo chake kiko kilaini na asiwe ana gesi wala mingurumo ya tumbo. Lakini akiwa na ngurumo za tumbo, choo chake anajisaidia kama chambuzi kashata kashata, huyu hawezi kuwa imara katika tendo la ndoa. Kitu cha pili kinachosababisha mtu kushindwa hizi habari, stress, ukali wa maisha, mawazo. Wanasema hivi, iktashafna counseling, wanasema tumegundua leo matatizo ya nguvu za kiume sio matatizo ya kibaiolojia, bali ni matatizo ya kisaikolojia. Psychologic inamsababisha mtu pia kupoteza uweledi katika tendo la nguvu za kiume. Mfano, yuko bwana mmoja alikuwa akimtaka mke wake. Yule mke akamwambia mumewe maneno mabaya, bwana nawe umezidi kero, unanisumbua sumbua, kidude chenyewe kidogo kama nini. Maneno kama haya huwezi tena kuendelea naye mtu kama kashakudharau, kashakudharau. Kwa hiyo hamaki, ukali wa maisha, panic, stress na ghadhabu pia zinasababisha mtu, au kesi kesi, matukio, kukosa amani pia kunasababisha mtu kupoteza kabisa uelekeo, na hili pia linakumba watu wengi sana. Stress zimekuwa nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuondoshee stress, ukali wa maisha. Ukali wa maisha kabisa unasababisha. Na miongoni mwa hayo pia kuna maradhi ya diabetes, maradhi ya sukari. Mtu akiwa na maradhi ya sukari, ikiwa imemkolea mpaka mkojo wake unakuwa una sukari, mpaka amefikia ile stage kila saa anasinzia sinzia, huyu pia anashambuliwa sana kukosa uwezo wa nguvu za kiume pia vile vile. Lakini pia sababu nyingine, kuna mdudu mbaya anaitwa jini mahaba. Kuna mdudu mbaya anaitwa jini mahaba. Jini mahaba akikuingia mwilini kama ni jini wa kike, pia unakosa hamu ya tendo la ndoa. Lakini alama kwamba ni jini, ukiwa mbali na mwenza huwa unamtamani sana, ukiwa karibu naye nguvu zinaisha, afu roho inakwenda mbio, afu unamuogopa mke wako. Basi ukiona una hofu, yani mtu wakati wa kutenda tendo jasho linamtoka, anaogopa, haelewi anachoogopa ni nini. Hii ni athari pia vile vile ya mdudu mbaya wa jini mahaba. Sababu nyingine ambayo inasababisha kwa asilimia fulani ni mtu kuto kumpata mwanamke ambaye hakuridhika naye. Mtu akiwa na mke hakuridhika naye, ndo maana Mwenyezi Mungu alisema fankihu ma taba lakum, oweni mlioridhika nao. Lakini mtu akimuoa mwanamke hakuridhika naye, pia anapoteza kabisa hisia ya tendo la nguvu za kiume. Na hasa hasa pia mwanamke akiwa ana aibu, yani mwanamke mazingira yake akawa si mazuri, amekithirisha kutoa harufu sana, pengine harufu ya kinywa, pengine harufu ya mambo hayo, na ausakh, kutoa uchafu kwa wingi mpaka inakwenda karaha. Mara nyingi mwanaume anaweza akashindwa kumtamani mwanamke huyu, lakini kwa wanawake wengine atatamani. Sasa kama si mzinzi, mashaallah, atajiona yeye hana uwezo. Lakini mwanaume huwa ana tabia ya kuathirika na kitu kidogo na anakiweka kwenye akili yake, huwa hakitoki tena. Lakini pia kinachosababisha kukosa nguvu za kiume, mwanamke pia kuona aibu kwa mume wake. Wanawake lazima ajue kwamba mume wake akimgusa baadhi ya sehemu akitekenyeka, asifiche, asione aibu, ajue kutekenyeka ni neema. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanakuja, shekhe, mimi sina hisia, sijui niko na matatizo gani, basi vinatokea saa nyingine vitu kama hivi. Kwa hiyo pia mwanamke kulazimishwa, kuonekana kama hahitaji jambo hili, pia inaleta ile athari. Yule mwanaume huwa anajiwaza kama yupo na gogo tu au mto tu, basi mwisho kabisa unamkuta na mwanaume naye haya, anaachana na hiyo habari, pia inampunguzia ufanisi.
Kwamba jambo hili pia linahitaji ushirikiano. Lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu amewabarikia vyovyote utakavyokuwa, yeye tu yuko moto, hana wasiwasi. Lakini ukali wa maisha na utu uzima, lazima na wanawake nao wawaandalie mazingira. Ndio maana Saida Sulaikha alaiha salam alimwambia nabii wetu Yusufu, haitalak, mimi kama mwanamke nishajiandaa. Kwa hiyo mwanamke naye ajiandae. Kwa nini ajiandae? Na sheria imemtaka ajiandae kwa sababu ya mume wake kuwa strong. Naam.
Labda tukibaki kwenye vyanzo hivyo hivyo, jamii inakuwa bado inatatizika katika swala zima la lishe au chakula. Wanasema kwamba ni chanzo kimojawapo. Hili unalizungumzaje?
Kwa kweli mwanamume kwanza itakiwa awe na mshipa wa kula chakula, asile sana kupitiliza, lakini kwanza awe na hamu ya chakula, kwa sababu mwanaume akiwa hali vizuri inawezekana asikose upungufu wa nguvu za kiume, lakini akawa anashindwa kurutubisha yai la mkewe mpaka akampa ujauzito. Kwa hiyo umuhimu wa kula chakula, mtu akila protein, vyakula vya mafuta, vyakula vya wanga vinasababisha mwanaume pia kuwa na matamanio mengi. Kwa hiyo ulaji pia unachangia kwa kiasi fulani. Ulaji kwa mwanaume unachangia. Ama kula vyakula ambavyo si asili pia vinapoteza hisia. Wanaume wa zamani wakila maugali, wakifanya kazi nzito. Hivi sasa ndio hivyo, chipsi, kuku wenyewe wa Kiswahili, wa kizunguzungu hawa, na mtu mambo yake mengi yamejaa madawa madawa. Basi pia vile vile inasababisha mwanaume kutoka katika ile asilia yake vile vile. Kwa hiyo vyakula vya kisasa pia vinachangia kwa asilimia nyingi tu. Kwa hiyo mwanaume itakiwa ale vyakula freshi, vyakula vya kisawasawa kama baba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. System ya Mwenyezi Mungu huwezi kuibadilisha. Mwanaume aishi kiasilia yake, atazidi kuwa mbora zaidi. Naam.
Labda tungeomba ufafanuzi kidogo hapa kutokana na matatizo haya, jamii kubwa sasa hivi imekuwa ikijikita zaidi katika kutengeneza madawa haya ya kuongeza nguvu. Hii unaizungumzaje, Sheikh?
Unajua jamii imejikita kutengeneza sana dawa za nguvu za kina baba. Si kwamba wanaumwa ndio maana wanatengeza, isipokuwa wanatengeneza wameona ni biashara ambayo inatoka. Kwa sababu nguvu za kina baba hata umdanganyie mtu atanunua. Kama nilivyosema mwanzo, mtu awe na tatizo hana tatizo anazitaka. Yaani ukishasema tu ninazo dawa hizi, mtu anambia shekhe, mimi sina hilo tatizo. Tena anakuuliza, si hata mtu kama hana tatizo akiitumia si haina shida? Kwamba wamejua kucheza na hisia za watu, na wanauza mara nyingi wala hawana hayo matatizo, ila watu wanaenda na kile kitu kinachohiti. Kwa hiyo wameona hii dawa ni hotline, inatoka, inapendwa. Kwa hiyo watu ndio wanatengeneza kwa kasi. Lakini kuhusiana na nguvu za kiume wala hazihitaji dawa tu, mfumo wa lishe tu wenyewe unatengeneza nguvu za kiume.
Unahisi labda kwa kufanya hivyo haitomletea madhara kwa mtu ambaye yuko timamu na anadiriki kutumia?
Inategemea
Naam.
huyo mtengenezaji wa dawa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ni kweli ukivitumia umekwisha. Ni kweli kwa mwanababa kuna baadhi ya vitu, hata kuna baadhi ya mikao akikaa tu ashapoteza nguvu za kiume. Kuna baadhi ya matirio ya dawa akigusa vikiingia kwa vidole vyake tu, hii mishipa hii usiione inaishia wapi, mishipa inashirikiana. Hii mishipa ya nakozi hii inashirikiana na mishipa ya macho. Hata ukipiga vibaya nakozi baadaye unakuwa mpofu wa macho. Utakuta mishipa ya sikio inashirikiana na meno. Utakuta likiuma jino sikio nalo haliko mbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa hata sisi tunaambiwa katika kuchanganya, hii vaa gloves, kwa sababu hizi ukizishika kila saa pia unapoteza nguvu za kiume. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa mtu kama atatengeza zitamfaa, na mtu akitengeneza ambazo haziko sawasawa inaweza ikawa sababu ya kumharibia mwenzio afya yake, ikawa ni shida. Na kuna watu wamedhurika pia vile vile. Kwa hiyo kuwa na side affect katika madawa hilo linawezekana, linawezekana, linawezekana. Naam.
Tukija kwa Kubali mzima wa kile ambacho umekizungumza katika swala la tiba. Sasa unaijuza nini jamii?
Jamii inaisema haya matatizo yapo, wasikae kimya, wajishughulikie. Na niwaeleze tu kwamba ili yasizidi kutokea haya matatizo, kwanza waishi Kiislamu. Kwa sababu Kiislamu vile unavyolala kisuna ni tiba, unavyoamka kisuna ni tiba, unavyokula kisuna ni tiba. Lakini na miko ya Kiislamu, muharramati, Mwenyezi Mungu akitukataza mambo kwa faida yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo sikuvitaja vinapunguza nguvu za kiume, kutokuhifadhi macho. Mwenyezi Mungu anasema kul lil mu'minina yaghudhu min absarihim, waumini wahifadhi macho yao, kwa sababu ukimwona mwanamke ametembea na sketi fupi, unauona mguu, tena ukichungulia vizuri unaona mpaka huko, unakuta hata haishtui sana roho yako. Lakini ukimwona mwanamke amevaa kisawasawa, vifunuke vidole tu vile vya miguu, una hamu naye kwa kweli kisawasawa. Nchi hizi ambazo watu wanatembea uchi, hakuna shaka wanaume hawako strong, hawako hoi sana, washaki nai. Uchi si wa kuona mara kwa mara. Hata mke wako au mwanamke ni mzuri sana, anavutia akiwa ndani ya nguo, na hata akitoa zile nguo ule uzuri unaruzi kidogo. Na wema waliopita ilikuwa mtu katika mambo hayo anazima taa, miongoni mwao Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini mimi na wewe hatukubali, washa hiyo taa nione, unataka uone nini? Hatukubali. Sasa alimradi kikubwa zaidi kinachopoteza nguvu pia ni kutizama thamani za wanawake, kwa sababu jicho ni kamera kuliko hizi kamera zenu. Kwa sababu ikiona mara moja ishapiga kamera tena clear, isha save, alafu nafanya isha edit, ishaweka. Kwa hiyo mtu akienda kwa mke wake anamkumbuka yule mwanamke aliyokutana naye Ubungo yule, yani yuko na mkewe lakini mbele ameweka picha yule mwanamke, huyu aliyokuwa naye anapoteza ladha, power inaisha. Na kuna baadhi ya watu majambo yao wanafanya kupitia wanawake wanaowaona nje. Lakini kama unahifadhi macho, unatizama alokuwa halali yako, basi unamuona hatari kweli kweli. Ndio maana mtu ambaye anayenyanyua nyanyua macho hatosheki na mke wake. Kwa hiyo jamii naiambia waishi Kiislamu. Na sana sana nitawaambia, kwa sababu hasa sisi ni watu wa dawa, wafuate dawa za tiba za kisuna. Tena nitasema hasa zetu wazifuate, kwa sababu sisi wenyewe tunazipenda na tumeziona faida yake. Naam.